Mwenyekiti, sitaki kupotezea muda. Mimi nataka tu nikushauri hapa kabla sijaondoka, baada ya kukupongeza. Kazi yako kubwa sasa hivi itakuwa ni kukijenga chama, kuunganisha wanachama katika mkoa wa Songwe. Lakini na nyinyi wagombea ambayo mmepata nafasi na kushindwa, naomba msaidie viongozi waliochaguliwa, muwaunge mkono. Kwenye chama hiki kuna hatua tatu. Kuna uhuru wa mtu na haki ya kugombea, lakini kuna hatua ya pili, process ya chama kuchanganya wagombea. Hatua ya tatu ni wanachama kuwachagua kama mlivyofanya leo. Lakini makundi kwenye uchaguzi yapo. Kwa hiyo kazi ya namba moja wana mwenyekiti itakuwa ni kuvunja makundi. Utavunja makundi yako, watakuletea mpaka majina, huyo alikuwa anakupinga wewe, wachana nao. Hao ni watu wako, uwashikilie. Mwisho kabisa kwa maadui zako, utamaliza muda kwa marafiki zako. Hilo ndio jambo la msingi sana. Lakini jambo la mwisho nataka kuambia ni kuunganisha serikali na chama. Ukisoma kitabu cha Maendeleo na Binadamu ukurasa wa 18 na 19 cha Mwalimu Nyerere, anasema chama chochote cha kilicho makini kitakuwa ni kiungo maalum kati ya wananchi na serikali yao, na wakati wote kitawakiambia serikali watu wake wanahitaji nini, na kitawaambia wananchi serikali yao inafanya nini kwa ajili yao. CCM oye! Ni kazi ukipishana na serikali, kazi za chama ziende. Kuna wakati lazima mfanye kazi kama timu na serikali na wanachama.